Ulama wasema wewe unapoishi, amana ulizonazo ni amana aina tatu. Ya kwanza ni amanatun bainaka wa baina Allah. Wewe una amana ambayo kwamba yatakiwa uichunge katika janibi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana takalif kadha wa kadha ambazo kwamba amekupa wewe mwanadamu, wewe Muislamu, na ni mtihani kwako uwe utafaulu katika maisha yako, ni wewe uhakikishe ya kwamba zile awamirillah waamiliana nazo namna atakavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametuwekea adui ambaye kwamba ni Iblis, na Iblis akawa atumia njia tofauti tofauti ambazo kwamba atatunyima uaminifu wetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na janib kubwa ambayo kwamba yuaitumia ni tazyinu dunia, kuipamba dunia, kuifanya dunia kwamba ni tamu, kutuonyesha barabara za starehe na kuziweka wazi barabara za starehe, kiwango ambacho kwamba kila unayemuona ataka kushindana kwamba yeye awe ndiye bora katika dunia. Barabara hii wewe ikiwa utaifuata, wewe ukiwa utaikamata, uelewe ya kwamba amana yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utakuwa waikhini, kwa sababu msingi aliotuwekea Mtume Muhammad ni kwamba ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Wewe umeletwa hapa uishi na sheria, umeletwa hapa uishi katika mipango aliyoiweka Mola. Ikiwa watafuta freedom katika maisha yako, ikiwa watafuta huria katika maisha yako, elewa ya kwamba wewe utaikhini amana ambayo kwamba Mola atuambia inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Mola akutaka wewe uwe ni abdan haqiqiya, ni mja wa kikweli, mja uliyekamilika kwa kuyaangalia yale yake ayatakayo yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala.